Yo bwana, hapa kuna kizungumkuti kidogo kimetokea kuhusiana na huyu dada ambaye anajulikana kama vile Kidawa. Kidawa nadhani itakuwa unamfahamu mtazamaji, ila kama umfahamu basi nitakuwa nimekuwekea picha zake hapa. Picha ambazo unaziona zinakwenda juu, kushoto, kulia, alafu zingine zinateremka chini. Huyo ndio Kidawa mtazamaji. Kidawa nadhani nimekuwekea picha hapa, itakuwa unamfahamu zaidi, ila kama hujamfahamu pia nazidi kukuelezea ili uweze kumfahamu vyema. Huyu Kidawa mtazamaji ni dada fulani ambaye anaigiza, yani tuseme tu ni mwigizaji wa comedy, wa bongo movies, lakini sana sana amebase upande wa comedy, sana sana amebase upande wa comedy, akiwa anapenda sana kuact na msanii ama mwigizaji mwenzake kama vile Steve Mweusi Ndaro. Nadhani utakuwa umemfahamu sasa. Alafu alichojaliwa huyu dada ni vitu fulani ambavyo mzee Konde Boy aka Yao Yao vitu vyake hivi anavyovipenda. Yani huyu dada kajaliwa upande wa nyuma, yani ana bonge bonge la msambwanda huyu dada. Mambo ya Konde Boy haya ambayo anayapenda sasa. Sasa Kidawa leo tumepata nafasi tukapiga na interview na ameweza kutuelezea mambo fulani hapa ambayo pia wewe ningependa niweze kuelezea ili tuzidi kujuzana mambo kama haya ambayo yana trend. Kidawa anasema watu wengi huwa wanamtongoza sana kwenye DM yake. Kuna wengine paka wanatumia pesa kupata utamu wake, lakini Kidawa anawakataza kabisa kabisa. Alafu kuna story fulani anatuambia hapa, sijui kama ametuzengua huyu Kidawa ama ametuelezea kweli. Yeye anatuambia kuna siku hadi jamaa alizama DM, wakaweza kukutana kabisa. Baada ya kukutana yule jamaa akataka aweze kumpa milioni 50 za Kitanzania ili aweze kulala na huyu Kidawa, lakini Kidawa anasema kwamba alizikataa zile pesa na akamwambia hana haja na pesa. Hili swala lake limekuwa ni gumzo sana katika mtandao, japo watu wengi wakisema kwamba Kidawa hapo anatuzengua sana, anatudanganya, anatuona kama watoto wadogo. Hivi milioni 50 ya Kitanzania unaijua wewe? Milioni 50 pesa nyingi mtazamaji. Sasa inakuwaje eti uzikatae hivi hivi tu kulala na jamaa usiku mmoja? Hapa Kidawa ametudanganya, lakini pia huenda ikawa ni kweli, sababu kuna wanawake wengine hawana tamaa na pesa, japokuwa wengi wanapenda pesa, lakini kuna wanawake wengine hawana tamaa na pesa, na miongoni mwa hao wanawake basi nikiwemo Kidawa. Ndio maana umeona paka amekataa milioni 50, basi hakumaanisha hana tamaa. Na pia ametuambia watu wengi wanamtongoza ikiwemo hadi wasanii. Kuna msanii anayependa Nyash, hajamtaja, lakini sasa sisi wazee wa Cuba tulioenda shule tunajua kabisa huyu ni msanii Harmonize, na anasema kwamba aliweza kupatana na msanii Harmonize kwenye airport. Harmonize akaomba namba na Kidawa akampatia namba, lakini baadaye wakaanza kuchat chat. Kidawa huyu naye Kidawa hana siri. Sasa amechat na mambo ya kindani tena yanaja kutuelezea. Anasema baada ya kuchat chat na Harmonize pale, Harmonize akaanza kumtongoza tongoza, lakini Kidawa akamjua Harmonize kile anachokihitaji, akamwambia mimi siko huko, na akamblock pale Harmonize. Sasa huyu Kidawa hapa ndio anatuelezea, anatuambia kwamba bwana aliweza kukataa milioni 50 na pia Harmonize alivyoleta shobo akaweza kumblock. Sasa sijui mtazamaji kama huyu Kidawa ameweza kutudanganya hapa ama ameweza kutuambia kitu cha ukweli, ila kama unaona ameweza kutuambia kitu cha ukweli, basi niwekee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unaona pia ameweza kutudanganya, unaweza ukandondoshea comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Mtazamaji wangu, kama wewe ni demu ama ni wa kike, niambie tu kweli hapa kwenye comment, ikiwa pia wewe unaweza kukataa milioni 50 ya Kitanzania kwa kulala na jamaa usiku mmoja tu. Bwana, unasepa na milioni 50 ama unamrudishia mwenyewe milioni 50 alafu unamwambia mimi sina tamaa na pesa. Bwana, Ndondoshee comment yako hapo.